Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo kufanya uweze kujua mengi ambayo ulikuwa hujui kabla. Mwandaji na msimuliaji wa leo naitwa Manyanya Zakaria, ambao unaweza ukanipata Facebook na Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria, na usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo naenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili uweze kujua simulizi mbalimbali ambazo nimeweza kuweka katika channel yangu ya YouTube. Siku ya leo nakuletea mwendelezo wa simulizi nzuri kabisa Jini Malkia katika sehemu ya 12. Katika sehemu ya 11 simulizi nzuri kabisa ya Jini Malkia, tuliishia pale ambapo Binti Hadija au Eliza ambaye ni mzaliwa wa Uyole njia panda jijini Mbeya alipewa sharti na Jini Malkia ili aweze kupata mtoto. Ni sharti amuoe kakaka ambaye alikuwa ni mchungaji aliyekuwa akiishi jijini Mbeya. Lengo aweze kupata mtoto na mpenzi wake mpya ambaye alikuwa ni mwigizaji maarufu sana wa wakati ule katika tasnia ya Bongo Movie nchini Tanzania. Baada ya kupewa sharti hilo, ndipo Binti Hadija akaanza mapambano na kaka yake huyo kwa kushirikiana na nguvu ya Jini Malkia, ambapo alianza kupambana naye katika ulimwengu wa roho baada ya kuwafarakanisha wana maombi ambao walikuwa wameungana jijini Mbeya kwa ajili ya kumwokoa Binti Hadija katika mateka ya Jini Malkia na kupelekea kaka yake huyo kubaki peke yake, huku akiendelea kufanya maombi makali kwa lengo la kumkomboa Binti Hadija. Mkasa wa Binti Hadija ambaye alikutana Jini Malkia katika harakati zake za kutafuta maisha jijini Dar es Salaam baada ya kufanikiwa kuwatawanya wana maombi. Mateso ambayo alikuwa anakutana hususan pete yake kupata nyufa ambayo alivalishwa na jini ilianza kujiunga tena kwa upya na kuwa mzima kabisa kama mwanzo. Kama unavyojua, Binti Hadija alikuwa na shauku kubwa sana kuweza kupata mtoto, ndipo akapewa nguvu zaidi za kuweza kumwoa kakake huyo ambaye alikuwa ni mchungaji kwa kumfanya aumwe sana, huku ndugu zake, jamaa na watu wa karibu wakimtenga. Hii ni baada ya kumwambia waende hospitalini, lakini yeye akawa mbishi. Hali ambayo iliwafanya wamwache na kumwambia utajua mwenyewe, kwa maana hutaki kwenda hospitalini au kwa mganga wa kienyeji. Binti Hadija akiwa ananihadithia, ndipo akaanza kutokwa na machozi, huku akiniambia kwa Manyanya, ulimwengu wa giza unatisha sana, kwa maana mateso ambayo kaka yake alimpatia wanajuta hadi leo, kwani kila kitu kilisambaratika, ikiwemo ndoa, mke alimkimbia kutokana na kuumwa ugonjwa wa ajabu, uchumi uliyumba na kujikuta anakosa hadi hela ya kula. Kutokana na mateso hayo ambayo alikutana nayo, ndipo siku moja akampigia dadake huyo ambaye ndo Binti Hadija, huku akimwambia kuwa naomba msaada wa hela dada yangu, tusahau yote yaliyopita, naomba unisaidie angalau 200,000 za matumizi ya hapa na pale. Kitendo hicho cha Binti Hadija kupigiwa simu na kaka yake Jini Malkia, ndipo akamwambia mtumie hela 200,000 hiyo, umwambie aje jijini Dar es Salaam ili aweze kupelekwa hospitali ya nje ya nchi kwa maana ya India, kwani ugonjwa wake ulikuwa mgumu kupona kanisani au kwa mganga wa kienyeji. Hivyo alishauriwa na dada yake aende nje ya nchi kufanywa vipimo vikubwa ili kubaini shida ni nini kinachomtesa mwilini mwake. Mchungaji huyo ambaye ni kakake na Binti Hadija hakuwa na namna ya kukataa kutoka na hali ambayo alikuwa anakutana nayo ya kiafya na kiuchumi. Hivyo hakuwa na jibu jingine tofauti na ukubali, kwani alikuwa ameacha hadi kuomba kutokana na mateso ambayo alikuwa anakutana nayo. Binti Hadija alizidi kunihadithia na kuniambia kwa uwezo amini akilini mwangu niliamini kuwa sasa naenda kukumbatia mtoto kutokana na kufanikiwa kumteka kakake kwa kumtoa katika himaya ya maombi na kwa chini ya himaya yake kwa maana ya kijini. Baada ya kakake huyo ambaye ni mchungaji akafanikiwa kufika jijini Dar es Salaam na akaanza kufanya harakati za kusafirisha kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kutibiwa, huku Binti Hadija akiwa na lengo la kupata mtoto Wakati Jini Malkia akiweza kumteketeza ili kuondoa kikwazo kwa binti Hadija ambaye alikuwa anakutana navyo akitaka kumtumia katika kazi zake za kijini. Jini Malkia alishindwa kumwambia ukweli binti Hadija kwa kakako hata akifa wewe huwezi kupata mtoto, kwani kuzimu ushazaa watoto 7. Kwa maana katika dunia tuliyomo hauna uwezo wa kuzaa tena, ila utaendelea kuzaa kuzimu. Ndipo siku moja akamfuata Jini Malkia na kumuuliza, hivi ni lini kakangu utamuua na mimi niweze kubeba mimba na mume wangu ambaye alikuwa ni mwigizaji wa Bongo Movie? Kutokana na swali hilo aliouliza binti Hadija, jibu ambalo alipewa, aliambiwa kuwa kakako licha kwamba tumemteka katika ulimwengu wa roho, lakini ana nguvu ya kimungu ambayo inatenda kazi ndani yake. Hivyo danganya toto ya kwamba tutamsafirisha nje ya nchi, ashajua hawezi kwenda, na hivyo maisha yake yanalindwa na Mungu. Binti Hadija alitokwa na machozi na kumwambia kuwa Jini Malkia, kwa nini unanitesa maisha yangu umeyazinga zinga sana kila mahali, lakini hutaki niishi maisha yangu. Unachotaka nini hasa kwangu? Kwa maana unaniambia kuwa ili tumuue kaka yako lazima tumuondoe mkoani aje Dar es Salaam, na kwa sasa yupo hapa pia. Ulisema ukiacha kombo tutafanikiwa kumuua. Iweje leo haombi lakini umeshindwa kumuua? Jini Malkia akamkumbatia binti Hadija huku akitokwa na machozi. Ndipo akamwambia, naomba uangalie mkononi mwako, je, hiyo pete bado uko nayo au hauna? Cha ajabu aliangalia kwenye kidole chake hakuona kitu chochote. Baada ya kitendo hicho akamwambia, naomba usubiri usiku wa manane, nitakupeleka mahali ili ujue ni kwa nini hatuwezi kumuua kaka yako huyo. Ulipofika usiku wa manane, Jini Malkia akamwambia binti Hadija, naomba tuende ambako nataka nikuonyeshe. Akiwa amepigwa na butwa, chumba ambacho alikuwa analala kaka yake huyo ambaye ni mchungaji. Alikutana vitu vya ajabu na vya kutisha katika dunia hii, kwani alimwona kaka yake huyo akiwa amezingirwa na watu ambao walikuwa wamevaa nguo nyeupe wakimwombea, wakati yeye akiwa hawezi kuomba kutokana na kuumwa kwake. Jambo jingine ambalo binti Hadija aliliona ni kwamba kuna moto ambao ulikuwa unakizunguka chumba chake kwa kila kona, huku kitanda chake kiligeuka kuwa cha dhahabu, hali ambayo ilifanya binti Hadija kumuuliza Jini Malkia, hiki ni nini? Imekuwaje? Na mimi nataka nilindwe na hao waliovaa nguo nyeupe wakiomba na mizunguko na moto, wewe sikutaki tena Jini Malkia. Kauli hii ilimfanya Jini Malkia amtoe mahali pale na kumrudisha chumbani kwake ambako alikuwa akiishi na mume wake na kumwambia kuwa wewe si ulikuwa unataka mtoto, hiyo pete yako ambayo imetoka kwenye kidole chako, chanzo chake ni nguvu ya kimungu iliyomo kwa kakako ambaye umemleta hapa. Ama kweli njia za Mungu hazichunguziki, kwa maana lengo lao walijua kikaa naye karibu itakuwa rahisi, kumbe ndo kwanza walitangaza vita kubwa katika ulimwengu wa roho. Binti Hadija kutokana na kutawaliwa na Jini Malkia, ndipo akamuuliza, kwa hiyo nini kifanyike sasa mimi niweze kupata mtoto? Pete yangu irudishe, kwa maana nimekosa, sina amani kabisa. Naomba nionyeshe pete yangu ilipo, na pia kakangu naomba tumrudishe Mbeya. Jini Malkia alimwambia kuwa tuna uwezo wa kumtoa humu, kwa maana ukienda kwa nia kumdhuru mwili wake unawaka moto kila mahali, hivyo hatuwezi kumuua. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa sehemu ya 12 ndani ya Tanuru la Moto, katika simulizi nzuri kabisa na ya kweli ya Jini Malkia, ambayo ni ya kweli iliyomkuta binti Eliza Hadija mkazi wa ile njia panda katika jiji la Mbeya. Masuala ambayo nakuacha nayo, je, binti Hadija alifanikiwa kurejeshwa pete yake? Na ilikuwaje kuhusiana na kumwondoa kakake kumrudisha Mbeya? Na walifanikiwa kumuua baada ya kuwa wamemweka katika himaya yao kwa maana ya kijini, lakini kitendo cha kumuua kinakuwa kigumu kutokana na nguvu ya kimungu ambayo alikuwa nao kaka yake ambaye ni mchungaji na binti Hadija, na lengo ilikuwa ni kufanikiwa kubeba mimba. Ili uweze kujua haya yote, tukutane katika sehemu ya 13 ya simulizi nzuri kabisa ya Jini Malkia. Simulizi hii imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu na binti Hadija.
Asante, uwe na siku njema.